Na haziongezi huzuni. Kama unashika hiyo sema amen.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujue kwamba baraka za Mungu zatajirisha na haziongezi huzuni. Hiyo ni moja. Ya pili, ujue kwamba nazo baraka vile Mungu hubariki, habariki watu wote pamoja. Utaangalia hata kwa familia hii, sio kila mtu hubarikiwa. Kwa kila familia kuna mtu mmoja Mungu huangalia, anasema ya kwamba this is my point man, huyu ndiyo yule mtu mwenye nitakuwa ninatuma, mwenye nitakuwa nimepatia baraka, mwenye nitakuwa nikiongea naye ili afikishie wengine. Wale ndio wanaitwa point man. Haleluya.
Amen.
Kwa upande wa neema ni hivyo, kwa upande wa utajiri ni hiyo, kwa upande wa baraka zako binafsi, za kifamilia, hata za kitaifa ama za mtaa, katika kiroho ni hivyo. Kuna mtu Mungu anaweza akasema this is my point man in as far as hili jambo linahusika, akuseme wewe ndiye nimeweka kama your point man. Ni vyema uelewe vile Mungu hufanya, ni vyema ujue njia zake Bwana vile yeye hufanya wakati amekukabidhi ile jukumu ama amekupatia the mantle ya kubeba hiyo baraka kama the point man wa familia, kama point man wa kizazi, kama point man wa upako, ili uwe msaada kwa wengine. God at any one time. Na ningetaka uangalie haya mambo kwa mifano. Nitakupatia kama mifano minne ili uelewe vizuri. Kuna mmoja anaitwa David, mtu anaitwa David. David kwa familia yao kulikuwa na Eliabu na wengine, hawakubarikiwa wote, lakini Mungu alisema, aliweka moja, this is the point man of this family. Na kupitia kwa Daudi, hata babake Yese, hata brother zake wote wakakuja kutambulika na wakabarikiwa, na akawa baraka not only kwake mwenyewe. Let me tell you that if you want to be great, the blessing you carry must be able to be a blessing to other people outside yourself and your family. Great men don't their greatness don't just benefit them. Wacha niseme kwa Kiswahili. Watu wowote wale maarufu, kipawa chao, utajiri wao, ama ili uwe maarufu, chochote Bwana amekupatia ni lazima kibariki wengine nje yako. Sema amen.
Hallelujah.
Umaarufu wako, kama wewe ni wewe, kama umebarikiwa na bilionea, wewe ni bilionea, na ni wewe na watu wenyu na jamii yako, wewe sio maarufu. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Great men and women ni kwamba wamepewa kile kipaji, wamepewa ile baraka ili wafikie wengine. Kama Daudi alibarikiwa sana sana, ule umaarufu haukumsaidia jamii yake peke yake, alisaidia jamii yake, akasaidia the family of Jesse and the entire Israel. Hallelujah.
Amen.
He became a great man. Huyo ni mmoja, hakubariki familia. Mungu akitaka kubariki ile familia ama ile taifa, he took one man, point man. Na alipowekwa ile endorsement na Mungu, Mungu akikuwekea endorsement ya kwamba ni wewe, you are the carrier of this blessing, akuweke stamp, it is the onus is on you, vile utajibeba hadi the time you will hand over Daudi ni mmoja, nitakuonyesha. Wa pili ni Yusufu. Yusufu babake aliitwa Yakobo. Mungu hakuteua wote, kulikuwa mara ni Dan, wengine waliitwa nani? Kulikuwa na Dan, Asher, Isaka, Ruben, wengi walikuwa pale, lakini Mungu alipoangalia, God does not deal with everybody at the same time. Alichukua akaweka stamp endorsement kwa mtu anaitwa Joseph. At in his own wisdom akaweka mtu anaitwa Joseph endorsement, kasema ni wewe, beba hiyo. Japo aliteseka, lakini baadaye alikuwa wa baraka mpaka kwa mzee Yakobo mwenyewe. Mzee Yakobo, wakati njaa ilikuwa imeuma, mzee alienda Misri wakasaidiwe. Mzee alituma vijana wake wote wakabebana na punda na mizigo na pesa, wakaenda kule. Kumbe ni Yusufu mbarikiwa mwenye alikuwa na endorsement ya baraka, sio tu kwa jamii yake, bali kwa Misri mzima na mataifa jirani yote yalitegemea baraka yenye ilikuwa imewekwa ndani ya Yusufu. One man akawekwa endorsement na Mungu awe baraka kwa watu. Sema amen.
Amen.
Kuna mwingine watatu, mifano ni nne tu nitapeana. Mfano wa tatu ni msichana anaitwa Esther. Kuna msichana anaitwa Esther. Kulikuwa na mzee, alikuwa mzee kumliko, na yeye ndiye alikuwa mjomba wake. Yeye alikuwa niece kwake Esther. Walikuwa wametoka kule wakapelekwa utumwani. Esther hakuwa na wazazi, kwa hivyo alikuwa analelewa na mjomba wake aliitwa Mordekai. Lakini Mungu, huyu Mordekai alikuwa anakaa kwa geti ya mfalme, na kuna vile alikuwa anajua vile kunaendelea kule na vile kunaendelea. Alikuwa tu kasichana. In his own wisdom, kwa you may not be the firstborn, you may not be the most learned. Wapendwa, nimekuja kujua ya kwamba sio lazima wewe ndio yule umesoma sana, na masomo ni nzuri, na kwa kibali chake Mungu nimesoma soma kidogo. Sema amen.
Amina.
Haleluya. Lakini hiyo sio ile Mungu huangalia. Mungu anaweza tu akaangalia akipita, awe amepita kwa last born, aseme ni hapa, aweke stamp. Ni huyo sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza akapita, anapita, anapita kina Manase, Rubeni, Isaka, anatembea tu anakuta Joseph, anaweka stamp. Sasa ni hivyo, amemwekea yeye ndiye atakuwa the point man kwa hiyo jamii. Esther akawekewa hadi Mordekai alimwambia, wewe Esther, umeona uko ikulu, Bwana tuokoe kwa wakati huu, sababu Bwana ukikataa kutuokoa wakati huu, Mungu atatafuta namna nyingine atatuokoa, lakini wewe utawekwa pembeni. Ni kumaanisha kwamba Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Esther mwenyewe akawa amewekewa ile endorsement na Mungu wa mbinguni ili akawe ndiye point man wa kizazi hicho. She was the point man. She was a woman, lakini akawa yeye ndiye the point man wa wakati huo. Niliwaambia kuhusu Daudi, nikawaambia kuhusu Yusufu, na tena nitawaambia pia hata Jacob. Jacob wakati ule, ijapo na ma weaknesses, niwaambie kwamba Mungu in his own wisdom wakati mwingine he doesn't look for the justified. Wakati mwingine Mungu angalii the most qualified. Mungu mwenyewe akifanya mambo zake haangalii the most qualified. When he look at you, when he call you, he qualifies you. Bwana asifiwe.
Amen.
He doesn't look at the most qualified. Angalia hawa wote. Esther hakuwa yule qualified zaidi. Daudi hakuwa qualified zaidi. Angalia hawa wote, they were not qualified. Lakini akishakuita, akikuweka endorsement imetosha. Hiyo ndiye, that is the justification that is required. Tuseme amen.
Amen.
Hawa ni wanne: Jacob, Joseph, nimekupatia Esther na kuna mmoja huyu Joseph Jacob tutaongea sana na Daudi. Hawa wanne. Wapendwa, niwaambie, nimekupatia hawa sababu hawa walibeba Kitu inaitwa transfer, transfer of wealth, transfer of grace, transfer of wealth, transfer of riches, transfer of gifting, transfer of anointing. Kuna vile Mungu anafanya transfer ya upako kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Mungu ujue at any one time kama Mungu amekuita, na ninaongea, najua kwamba Mungu amenipatia uzito ili nikaongee kuhusu hili jambo, sababu kati ya wale wako hapa Mungu amewateua kama appointment wa jamii zao. Haleluya! Ninajua ya kwamba hapa kuna watu ndio appointment wa jamii zao. It may not be so right now, lakini itakuwa hivyo, sababu najua ndio maana Mungu amenituma nikawaambie hivi, because you are going to become the point man, or you are already the point man mwenye Mungu ameweka katika jamii yenu. Ni vyema uelewe ya kwamba Mungu akishakuweka, sio kwa sababu ati ujifurahie, hii sio ati ili uinuliwe, sio ati ili uwe maarufu. Hapana, Mungu at any one time akishakuwekea endorsement anafanya hivyo ili uwe msaada kwa wengine. Haleluya! That reason only. Ndio maana usiwahi kama Bwana akikubariki akupatie mali, like transfer of wealth. Na nikasema wacha niwakumbushe ya kwamba ushawahi ona transfer hata kwa jamii yenu. Kwa mfano, Mungu alitaka kubariki jamii ya Mutua ama kwa jamii ya Mwangi ama ya Odhiambo ama ya Wafula ama jamii ya Katana kwa mfano. Alitaka kukubariki ile jamii, anaangalia tu mmoja, anachukua mtu mmoja na anambariki, anamuinua nyota yake, anainua, anampeleka juu, mtu mmoja peke yake, ili awe ndiye atabariki jamii. Anaweza kawa ni kitinda mimba, anaweza kawa mbele ama katikati, mahali popote. Anaweza pia kawa ni mtu wa nje na aletwe pale. Kama hautaelewa zile mbinu, zile mikakati ama namna ile Mungu anafanya, unaweza ukaona mmekaa pale, wewe ndiye ulikuwa kusema katika hiyo jamii, na Mungu hakimbii. Haleluya!
Amen.
Baraka za Bwana wapendwa hazikimbii. Mungu anaweza akafanya within a period of 10 years. Na ndio niliwaambia kama wewe ni msichana, usiwahi write off kijana kwa sababu hana mali. Mungu hakimbiani ile utajiri ya leo niko hivi na kesho mimi ni milionea. Utajiri wa aina hiyo sio ile utajiri ya kisawasawa, sababu baadhi ya wale watu nimewaambia, mmoja anaitwa Jacob. Tutasoma kwa maandiko pale, nitawapatia ile mistari. Ukimwangalia Jacob usiku moja, those verses ziko pale. Usiku moja amelala nje kama gari, amelala nje kule nyikani, giza, baridi, kwa kulala hana, analalia mawe kama piro, sababu hana chochote. Ametoka kwa sababu brother yake anamkimbiza, ako kule nje, amelala nje, hana mahali popote, ako tu hivyo. In a period of 20 years, hii utajiri ya kukimbia haraka haraka, hiyo sio utajiri mzuri. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Niliwaambia kwamba usifikirie ati ya kwamba sasa sababu Mungu anabariki ati ni saa hizi na kesho utakuwa na gari na nyumba na mambo kama zile. Niliwaambia hakuna magari imewekwa mahali Mungu apeane. Haleluya. Hakuna manyumba zimewekwa mahali za kupeanwa na Mungu. Hakuna hiyo, ni process. Lazima ufanye kazi na mikono yako upatiwe, ununue gari, ununue nyumba, upate vitu. Haleluya. Na hazitatendeka next year. There is a process. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Hakuna hiyo ya hata nikikuwekelea mkono, hata nikuombee, the process ni lazima. Haleluya.
Amen.
Bwana akikwambia utapata mtoto, sio ni kwa sababu sasa Mungu amekwambia utapata mtoto, ati sasa uanze kesho uende kwanza kununua napkin na vitu zingine. Process ni lazima ifuatiliwe. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni process na ni lazima kila kitu including uchungu zote ziko, it comes as a package. Hallelujah.
Hallelujah.
Ni lazima hizo vitu zote ufuatilie, ni process. Naye mtu huyu miaka ili Yakobo awe mbarikiwa kutoka mwaka wa kwanza, it took him 20 years, miaka 20 ndiye alisema sasa ametosha boga.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Pale ndipo ilifika kwamba ametosha boga. Kuna kitu inaitwa accelerated studies.
Yes.
Kuna studies inaitwa accelerated. Hizo na hata accelerated, you cannot accelerate in one day. Lazima uende zote sita. Haleluya! Lazima uende miezi 6 ili studies yenye inaenda miezi 36 ama 48 ama real time upunguziwe, lazima uende 6 months. So hakuna wakati wa Yesu alifanya accelerated. Kanisa sema amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa na Yesu mwenye alikuwa amejaa nguvu na upako na ametoka mbinguni, lazima iliwachukua 3 years with Jesus accelerated 3 years ili akuwe wamekomaa kubeba upako. Haleluya!
Amen.
Lazima ufuate through the process. So chochote kama Yakobo ilichukua 3 years, 20 years ili on the 25, sababu miaka 7 kafanyia msichana wa kwanza, mke wa kwanza aliitwa Lea, akafanya ingine 7, akapewa Rachel, akafanya ingine 7 kutafuta mali 20 years pale, kutoka wakati analalia mawe kama watu wengine hapa walipokuja, tulilala kwa viti vya watu, kwa either ni ma cousins ama ni brother in law, ukalala pale kwa kiti, sababu Nairobi hii haukuwa na mahali pa kulala. Sema amen.
Amen.
Hivyo wapendwa, na usiniangalie na macho kama uelewi vile kuko hivyo, ndivyo mambo huanza. Haleluya!
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
It is a process. Ni lazima ufuate haya mambo, lazima ulale chini, na kulala chini sio makosa. It's part of the process. It may take you 5 years, it may take you 10 years, it can even take you 20 years ili utoshe boga. Haleluya!
Amen.
Ili utoshe boga, sio tu kwa jamii, sio tu kwa mali ya dunia hii, hata kwa jamii. Haleluya!
Amen.
Hata kwa upako. Usifikirie ati sasa ukija hapo ukianza kufanya mambo hapa ati kesho utakuwa mtumishi wa kimataifa na hata hujamaliza miaka 2 ama miaka 3. Lazima kuwe na what we call the process ya kukomaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili uwe mkomavu, usiende ukaanza kupatia watu ugali ijaiva, umezaa umepatia watu wanaanza kuumwa na tumbo na mambo inaanza kuwa mbaya sababu hujaiva ukatosha boga. Haleluya!
Amen.
There is what we call the transfer. Katika kila jamii, niwaambia ya huyu anaitwa Jacob. Alianza akiwa hivyo na finally ama wakati finals zilikuwa zinafanywa, Mungu akasema ndivyo. Tusome maandiko, maandiko ni amani. Twende katika kitabu cha Genesis. Genesis ni Mwanzo. Genesis 31 mstari wa kwanza pale ndo tutasikia vile maneno itakuwa. Genesis mstari mlango wa 31 na mstari wa kwanza pale tusikie vile maneno inakuwa. Huyu Yakobo, tuanze na Yakobo. Yakobo ndio wa kwanza tunaanza naye, na pale inasema hivi: And he heard the words of Laban's son, saying, Jacob has taken away all that was our father's, and of that which was our father's has he gotten all this glory. Sijui nitasema nini kwa Kiswahili, lakini nasema hivi. Huyu Yakobo akasikia vijana wana wa Labani wakisema hivi ya kwamba Yakobo amechukua mali Yote ya baba yetu na utukufu wote amechukua. Sema amen.
Amen.
Ni vijana pale 31 mstari wa kwanza unasema vijana wa Laban. Huyu Laban alikuwa mjombake. Unajua mama yake Jacob aliitwa nani? Aliitwa Rebeka. Rebeka alikuwa na brother aliitwa nani? Aliitwa Labani. Labani na Rebeka baba yao aliitwa Bethuel. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yao aliitwa Bethuel. Yule Bethuel ndiye alipatia Isaac ama Isaka ndiye alimpatia mke aliitwa Rebeka, akapelekwa kule akaolewa na Isaka. Isaka ndiye akamzaa Yakobo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hawa ndio tunasema kwamba kule kwenye Rebeka alitoka, alikuwa na brother yake ama ndugu yake. Huyo ndugu yake ndiye aliitwa Laban. Huyu Laban naye akawa na wasichana wawili, alikuwa na mke wake, lakini akawa na wasichana wawili, mmoja aliitwa Lea na mwingine aliitwa Lecho. Sasa hawa wote wawili ndio waliolewa na nani? Na Jacob. Haleluya. Jacob huyu ndiye alikuwa na brother yake aliitwa Esau na baba yao aliitwa Isaka. Sema amen. Hapo pako sawa? Kama tuko sawa siseme amen.
Amen.
Kama pako sawa tuseme amen.
Amen.
Sasa baada ya kukaa, maisha ni process. Usidhani ati sasa nimeoleka, sasa vile nimeoleka ati sasa unaanza kutoa fujo kwa boma, unaanza kutoa fujo kusumbua mzee, ati mbona hajatajirika, uliniambia utaninunulia. Ni kweli zitanunuliwa, lakini sio kesho, ni kutafutwa, zitatafutwa. Sema amen.
Amen.
Pana sumbua mzee ya kwamba hajanunua, hana shamba, hana ploti Nairobi, ati mzee ni ploti, ati sijui mzee ni kweli, lakini sio leo, ni process, itachukua muda. Sema amen. Mali ni kutafutwa, kutafutwa. Hata huyu anaitwa Jacob alitafuta mali. Sema amen. But in 20 years, in 20 years kukawa na transfer. Jamaa ameingia kwa boma, anaambiwa, Jacob anaambiwa atafute ile kanyumba kakonana kule ile mfanyikazi, akapewa kanyumba kalikuwa huko, alikuwa anapelekewa chakula kidogo kidogo. But in a span of 20 years, vijana wa huyu mzee Laban walisema mali yote ya mzee ishakuwa transfer kutoka kwa Laban, sasa ishaenda kwa Jacob. Sema hivi.
Amen.
Si usome hapo mstari wa kwanza. Mimi ni vile maandiko inasema, vijana wenyewe walisema, angalia, mali yote ya mzee ishaenda kwa huyu aliyekuwa mfanyikazi. And he heard the words of Laban's sons say, Jacob has taken away all that was our father's, and all that which was our father's has he gotten, all this glory. In 20 years, transfer. Wapendwa, haya maneno ndiyo yalivyo. Ukiangalia kwenu, angalia hata kwenu, kuna yule mjomba ulipokuwa mdogo, kuna mjomba aliyekuwa ndiye kusema. Hata ukienda shule, babako alikuwa anaenda kwa huyo mjomba, anakuitisha fees, anakupeleka shule. In a span of 10, 15 or even 20 years, unaweza ukaona kwamba aliyekuwa kusema wakati ule, wakati huu there is a transfer ya kwamba wealth ishatoka kwa yule imeenda kwa mwingine, inaitangwa wealth transfer. Sema amen.
Amen.
Hata ndugu zako unaweza ukaangalia kwamba kunaye alikuwa nazo mali na sasa ishakuwa transfer imeenda kwa mwingine. Nitawaambia ni kwa nini haya mambo hutendeka, sababu kwako, haleluya, kama haujafunzwa ni kwa nini Mungu hufanya transfer iende kutoka kama ni wealth, na sio wealth peke yake, hata anointing.
Amen.
Hata anointing wapendwa, hii transfer, hata kwa anointing unaweza kuwa ulikuwa bishop, ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, Mungu anakuongelesha kwa sauti, unasikia Mungu akikwambia vile itakuwa kwa ndoto ama kwa sauti, anakuambia ujumbe, sababu God has said this is my point man. Kama Tokezea kwa ndoto, mzee Mose, mimi huongea na yeye moja kwa moja. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mose alikuwa anaongea hivyo. Mungu anaweza akakufanya uwe point ya kwamba kama Mungu anataka kufanya kitu anakuelezea kabisa yenye haina tashwishi, and there is no doubt, there is no dispute. Anakuelezea, lakini anaweza ikafika mahali aondoe ile status, ile endorsement, na sio siku moja aibebe aipeleke kwa mtu mwingine. Wewe mwenyewe ukijaribu kutafuta unapata tu ndoto kwa mbali, na hatuko accurate sana, hatuko sio accurate, hatuko precise, haieleweki. Unaona unapata tu ndoto kwa mbali, hata lazima ipelekewe askofu afanye kutafsiri, haieleweki, ni kwa mbali. Sema amen.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Ni vyema wapendwa, ni vyema ujue upako inawezekana ikakuwa transfer. Kuna mtu labda alikuwa na even politically, kuna mtu alikuwa na political power na wakati yule huyu angesema anasema, lakini unaona it has been shifted, it has come to this. Ni kwa nini haya mambo hutendeka? Wale nimewapatia kama Esther alibeba ile mantle hadi mwisho. Kama ni Yusufu aliibeba hadi wakati ule alipandishwa hadi kufa kwake, hata mifupa yake alienda akiwa wa baraka kwa jamii mzima. Amen. Sasa tushaona ya kwamba about the transfer. Let me show you the difference between when he was there and when he started. And Genesis 28 verse 11. Genesis 28 verse 11. Hallelujah.
Amen.
Enda Genesis 28, mali tulifaa tuanze hapo, lakini ni sawa. We'll make a reference. Genesis 28 verse 11. Hapa ndiye alianza. 11 itasema hivi: And he alighted upon a certain place and tarried there all night, because the sun was set, and he took off the stones of that place and put them for his pillow and lay down in that place to sleep. That is Jacob, mahali alianza, hakuwa na chochote, hakuwa na kikoi ajifunike, alikuwa tu hivyo. Baada ya miaka 21 akawa utajiri wote wa mzee Laban, who was an in-law, ishatoka. Ni kumaanisha utajiri inaweza ikawa ilikuwa na in-law. Uende uoe mahali kwa tajiri, kwa mzee tajiri. Mungu angalie yale mambo nitakwambia, uone Mungu ashaibadilisha kutoka kwa yule in-law alikuwa tajiri, mali ipitishwe ikuje kwako. Kama mali sasa ilitoka kwa yule in-law ikaja kwa kijana. Sema amen.
Amen.
Mungu anaweza akafanya hivyo. Mungu anaweza akatoa mali kwa in-law ailete kwa kijana huyu. Mungu anaweza akatoa mali kwako aipeleke kwa mtu mwingine. Mungu anaweza akatoa mali kwa boma hii in the same village, atoe mali kwa boma hii aipeleke kwa boma ingine. Na haya mambo ukiangalia hata kule mashambani kwenye umetoka, utasema kwamba 20 years back hii boma ndio ilikuwa kusema, hawa ndio walikuwa kila kitu, lakini ukiangalia ile jamii yenye inasaidia watu kwa hiyo village yote ilitoka kwa wale. Hata hawa sasa washaanza kuja hapa wanasaidiwa na hii boma ingine. Sema amen. Transfer, those things happen. Haya mambo hutendeka. Mwenye alikuwa akiandika watu hata sasa anakuja anaandika hawa wengine, sababu ishatendeka. Inaitwa transfer, na inaweza ikawa ni kwa mambo ya utajiri, inaweza ikawa ni upako, inaweza ikawa ni upako katika huduma. Mungu aangalie mtu Aone ya kwamba haya mambo nitawaambia ni kwa nini Mungu hufanya hiyo transfer. Uone mtu mwenye alikuwa amepakwa, mtu mwenye alikuwa amepakwa alikuwa wa baraka kwa watu wengi, na ikafika mahali within a period of 10 years ile upako yote ishakuwa transmitted, imeenda kwa mtu mwingine. Sasa yeye ndiye Mungu anatumia as a point man. Hallelujah.
Amen.
Mungu ashamtumia kama point man. Mtu mwingine nitawaambia kuhusu ili mpate hii this concept vizuri. Kuna mtu anaitwa Daudi wa Yese. Daudi wa Yese. Ilikuwa kwamba at some point David was not known. Hata mzee Jesse aliulizwa na nabii ya kwamba watoto wote wako, akasema wote wako. That means David was not even considered among like sons. Yeye alikuwa hakuwa na huko, kwa sababu aliulizwa leta watoto wako, akaleta wenye alidhani hao ndio watakuwa msaada kwake. Huyu Daudi hakutajwa. Ni baadaye after much questioning ndio alisema kwamba wameisha wote, no, kuna mwingine lakini huyo I doubt if anything can come out of you. Bwana asifiwe. Ndiye akaitwa David. What happened when he came? Na Mungu akamwekea endorsement. He was nothing. He was a hard boy. Alikuja tu na kinyasa na ile string na ni hivyo, hakuna kitu kingine alikuja nayo. But within a period of not more than 30 years, because by that time he was a boy, and by the time he was coming to around the 30 years, David was ready. Kumbuka wapendwa, I said everything is a process. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You must be ready to go through the process. David from the side, when alimwagiwa mafuta lini? Alimwagiwa mafuta akiwa bado na kinyasa. Sema amen. Alimwagiwa akiwa na kinyasa, kaptura na akara na ile kitu ya kurusha mawe ndio alimwagiwa mafuta nayo. Alipomaliza mzee kumwaga mafuta na upembe, yule nabii ashamwaga mafuta, kijana akakaa pale, alijua kwamba mahali wazee wako, kama wazee washamaliza mambo yao, kijana akatoka na akarudi kule, na wakati huo amemwagiwa mafuta. Sema amen.
Amen.
Amemwagiwa mafuta na akaambiwa yeye ndiye atakuwa mfalme wa hii taifa. Hakukaa pale ati sasa mimi ndiye nitakuwa mfalme, sasa mimi nitakaanga tu hapa nyumbani. Hapana, kumaliziwa kazi, alienda moja kwa moja hadi kichakani, sababu process lazima ipitiwe. Sema amen.
Amen.
Lazima process ipitwe. Hata ukapakwa leo, upakwe hadi hata upakwe na Bwana akupake, na hata utoe unabii leo. There is a process of maturity yenye inahitajika ukae chini ya mtumishi. Sema amen. Kanisa sema amen.
Amen.
Sababu kama Daudi ange make mistake, aseme sasa nishapakwa, wacha nianze kwenda nikakuwe mfalme, angemalizwa. He had to go, apitie, aende ikulu. Sauli, by that time the big man alikuwa Saul. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. It was Saul. Lakini sasa transfer ikaanza. Transfer of power. Transfer of political power. Transfer of grace. Transfer of anointing. Ikaanza kutoka kwa Saul, ikaanza kuingia kwa Daudi. Ikaanza kuingia kwa Daudi. Kanisa sema amen.
Amen.
Ikaanza kuingia kwa Daudi. At some point, Saul aliwashwa akiwa shell. He was left being a shell. This transfer is real. Haya mambo yapo wapendwa. Hallelujah.
Amen.
Huyu Saul aliwachwa akiwa shell. Siku moja all the transfer has been done. Ukisikia vijana wa Jeko wa huyu Laban wakilia, Timothy amebaki hivyo, waliangalia wakasema zamani. Watu ukisikia wakisema zamani, jua kumeharibika. Wanasema zamani hii shamba ya mzee ya dadii, Mbuzi zilijaaga hapa kote. Nasema zamani, wanasema zamani mbuzi za dadi zilijaaga hapa, tulikujaga tunasimama hapa, tunakuja, hii zote zilikuwa mbuzi, huko kwingine kulikuwa na ng'ombe, lakini unakuta sasa zishakuwa ni kasehemu kadogo. Unaonyesha watu ati wakati huo tukisoma hii area yote ilikuwa ni mbuzi za baba yangu zilikuwa hapa. Ukiona hivyo jua transfer ishatendeka. Haleluya!
Amen.
Vijana ndio waliangalia wakaona ya kwamba sasa mbuzi za baba yao ziko tu hapa, hii kiwanja yote sasa ni kichaka. Wanasema hii yote ilikuwa fenzi ya mbuzi, hapa kulikuwa ni mahali kwa ngamia na vitu zingine, sasa hakuna. Na ukiangalia upande ule mwingine, ile the fence, the what do you call it? The cow shed ya Jacob inaendelea kuwa kubwa. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuna vile unaweza ukaangalia uone Bwana ameanza kukubariki, ujue ya kwamba wakati utaangalia uone shamba yako imeanza kupanuka, uangalie umeanza, Mungu amekutoa, uone ulianza hapa ukalala chini, ukanunua kamattress, ukanunua kitanda, ukanunua stools, ukanunua kiti, ukanunua kitanda. Sasa hii kanyumba kamekuwa kakubwa zaidi, umenunua kengine, sasa zingine umetoa hapo umepeleka pale tena, sasa umetoka hapa, sasa inaendelea na kupanuka na kupanuka. Ujue ya kwamba is a sign that God has started transferring some virtue to you. Sema amen. Kanisa, si useme amen.
Amen.
Siku ile utaangalia uone ya kwamba ulikuwanga kwa benches, ulikuwa kwa benches na umevurutwa kidogo, umepelekwa kwa kaofisi. Ulikuwanga kwa general hall, sasa umepelekwa kaka ofisi mahali, sasa kuna some authority umepatiwa. Ujue ya kwamba there is some transfer imeanza kutendeka kwako. Anza kutembea na zile mbinu nitakuonyesha. Sema amen. Ukiona ulikuwa unasimama peke yako, umepewa watu watano, watu sita ama watu 10, unasimamia, anza kujua kwamba there is some transfer imeanza kutendeka. Haleluya! Kuna transfer imeanza kutendeka, na ukiona ikikuja kwako ujue kuna mahali inatoka. Haleluya! Ujue kuna mahali imeanza kutoka. Kuna mtu mmoja nitakwambia, kuna mama mmoja alikuwa, she was the queen of Babylon. Sema amen.
Amen.
Aliitwa Vashti.
Mm.
Aliitwa Vashti in the book of Esther. Utaenda kusoma ukifika nyumbani. Hii maneno ni mzito. Aliitwa Vashti in the book of Esther chapter 1 verse 4. Utaikuta pale. Hatuna muda mwingi lakini utaenda kusoma. Kuna mama mmoja aliitwa Vashti. Alikuwa yeye ndiye kusema katika huo ufalme because he was the first lady. Angalia. Na kulikuwa na msichana mwenye hakuwa amejulikana, aliitwa Esther. Lakini transfer ikaanza kutendeka, mamlaka ikaanza kutoka kwa Vashti ikaanza kuingia kwa Esther. Baadaye Esther alitoka kama amekalia kiti, akawa yeye ndiye kusema katika ile ikulu, naye huyo anaitwa Vashti akatolewa, akaenda kama hana kitu, ameenda kama chef. This is transfer, na ni Mungu mwenyewe hutoka, anaitoa kwa mtu mmoja anaipatia mtu mwingine. Sema amen.
Amen.
Vashti in the book of Esther chapter number 1 and verse 4. Vashti alitolewa, mamlaka yote akatolewa, ikapatiwa Esther. Esther mwenye alikuwa anasimama mbele ya mfalme, and God qualified her. Sema amen.
Amen.
Mungu aka that transfer ikatendeka. Wapendwa, ukiona haya mambo imetendeka, ukiona Mungu ameanza kukubariki, ukiona Mungu ameanza kukupatia kaupao, kaneema fulani, ujue kuna transfer Mungu ameinstitute mahali. Hakimbiangi Kimbiangi Mungu. It can take a year, even 2 years, even 3 years. Don't be in a hurry. Kuna transfer. Ukiona kuna kaneema Mungu ameanza kukupatia, ujue kuna transfer. Kuna mahali, haleluya, kuna mahali inatolewa, kuna mahali inatolewa na imeanza kuingia kwako.
Amen.
Ukiona ni hivyo, ukiona zizi lako limeanza kupanuka, mbuzi zako zinapaa, kaduka kamoja sasa zimekuwa mbili. Umeona haya maneno imeanza kupanuka, ujue kuna neema imeanza kuja kwangu. Start now behaving. Let me use that word. Start behaving. Hallelujah.
Amen.
Ukiona Mungu ameanza kukubariki ndugu, ya kwamba ukisimama mbeleni haukuwa chochote, lakini sasa ukiongea watu wanakusikiza, kuna kaupako, ukisema kitu watu wanabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Ujue kwamba kuna neema imeanza kuingia upande wako. You need to look at things venye inafaa kukua. And because of time, let me tell you that these things happens politically, like the case of Esther and Vashti. It can happen in families. It can happen anywhere. Now let us look at factors that causes the transfer. What are the factors? Ni mambo gani haya yenye hutaka kufanya Mungu aangalie watu na anasema fine, let the transfer start from B to A. Even if B was unknown, was not qualified, anakuqualify.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Even if you are not qualified, even if you are wherever, God can take you from behind, akulete hapa mbele, akuwekee endorsement. He has started the process. Hallelujah.
Amen.
Amina.
Mungu anaweza akakutoa kule, akulete mbele na transfer, yeye anaondoka. Transfer inaanza pole pole, inaanza tu, ni kama tap ndogo tu, ishakuwa connected kutoka pale ikiingia hapa, inaendelea tu hapa, inaendelea kwenda chini pale, inaendelea kwenda juu kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
It takes time. It's not instant. It's not microwave. Ati ukipiga tu imechukua. Hapana, ni process. Inaanza hadi wakati itakuwa imejaa pomoni. Ni kitu gani hufanya Mungu afike aangalie mtu ati huyu ndiye nilikuwa nimeweka kama mtu wa jamii? Wapendwa, niwaambie kwamba katika kanisa hili watu wengi wale Bwana ameleta hapa ni watu ya kwamba watakuwa tegemeo ya jamii zao.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ya jamii zao. Na not only where you come from, but even the extended. The extended. You may not be the firstborn, you may not be the first one, you may not be the oldest, lakini utasikianga ukianza kusikia ukiambiwa na ndugu zako wakubwa, wewe ongea kwa niaba yetu, wewe tukifika kule, wewe ongea kwa niaba yetu, chenye utasema itakuwa sawa.
Amen.
Jua ya kwamba kuna mahali neema imeanza kuingia kwako. Start to behave. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. You may be young, you may not be educated, you may not be much, lakini ukisikia wakisema wewe ndio utaongea kwa niaba yetu, start behaving. Hallelujah.
Amen.
Ni neema imeanza kuingia, ni neema imeanza kuingia. Hallelujah.
Amen.
That is it. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
When you see the thing that makes this thing to start, yani Mungu aanze hii process, ianze sasa kutoka kwa huyu na qualify mtu mwingine. Ile kitu inafanyaga Mungu aseme ninaanza process. I'm fed up with this. Lazima in a period of 10 years the power, the anointing, the wealth itakuwa imetoka kwa hii boma imeenda pale. Anointing itakuwa imetoka kwa somebody A to somebody B. One of the things that makes God aanze hiyo na adisqualify huyu kama candidate. Moja, kiburi, pride. Na nitakuonyesha ukishikwa na kiburi, ushikwe na kiburi ikuingie, uwe kwamba wewe huguziki, huguziki, upako vile iko nyingi, pesa zishaingia, joto ya pesa ishaingia, sasa uambiliki chochote.
Kiburi. You may go for 2 years, you may go for 5 years, you may go for 10 years or even 15 years. Kama nitaonyesha kiburi ya Laban ndio ilifanya mali ikatoka kwake ikaenda kwa kijana mwenye alikuwa mkwe. Haleluya!
Amen.
In 20 years mali ilikuwa ishaondoka imeenda. Kiburi ni baadhi ya zile vitu zinafanya Mungu aseme toa hii mali, hii anointing, hii favor, hii grace, hii neema itoke hapa iende pale. Esther chapter number 1 and verse number 4. Kuna mama moja aliitwa Vashti. Vashti yeye ndiye alikuwa kusema kule ikulu, yeye ndiye alikuwa everything, yeye ndiye alikuwa na mamlaka, ndiye alikuwa na jina. She was only number 2 in the entire territory. Lakini mzee akamwambia, mama, leo hawa wageni wote washakuja, wewe twende kule, wakati wageni mashuhuri wako, wacha twende pale, we dance a little bit, we dance a little bit this way, we dance this way, we dance that way, and then we entertain hawa wageni kidogo, tutambulike, alafu tukae chini.
Eh, eh,
Mama akasema, mimi hizo dance hata sikuji huko, sikuji.
eh, yes.
Mzee akamwambia, mama, nakwambia wale watu wako hapa sio loko, ni watu kutoka mataifa, ni watu wanaoniheshimu hapo mahali, wewe tutokezee ili tuonekane, jina langu Bwana lisiende likaharibika.
Yes. Yes. Hey.
Akasema, mimi mzee, nikisema nimesema.
Siwezi. Nimesema.
Mzee akazunguka akamwambia, mama, tafadhali, masaa ishafika, chenye nakwambia, tafadhali mama, nakusihi tu, wacha twende kwa hall.
Eh.
Kila mtu amekaa pale, tunagojewa. Watu ndio hao wamesimama kwa mlango, wanasema sisi ndio tunagojewa, twende tafadhali. Akilia, hakusema lolote, akaendelea na shughuli zake za kuosha vitu zake za dhahabu.
Eh.
Mzee akamwambia, mimi nimeenda, kama uendi ni sawa, mimi nimeenda. Mzee akaondoka. Alipoondoka pale, alienda akadance peke yake, akadance peke yake, akadance peke yake, akadance peke yake. Akauliza watu, wakauliza, huyu mzee ananga mama, ananga mke.
Eh, eh.
Alipoona vile watu wamechangamka na maswali iko, akasema, kutoka leo Vashti hatawahi kanyanga hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi amekatalia kwa nyumba. Mzee akasema naye hapa hatawahi ondoka. Na process ya kuangalia the next person mwenye ataingia hapa ndiye ataletwa. Sema amen.
Amen.
Kasichana kenye hakakuwa na chochote roho yake, kakiambiwa kadance namna hii, katadance namna hii, kakaambiwa twende, kanauliza unataka twende wapi? Haleluya.
Amen.
Esther mwenye alikuwa flexible, mwenye akiambiwa angalia upande huu, angalia upande huu, weka mkono kule, enda, anasema akisema twende. It is not an issue of whether we are going or not, it's a question of ni wapi unataka twende. Haleluya.
Amen.
Flexible people, pride ilifanya Vashti akatolewa. The process started within a year or so, the power ilikuwa ishaondoka kwa Vashti, akabaki akiwa shell. Alitolewa na mamlaka na manguo na heshima na hadhi zote zikatolewa, zikaingia kwa Esther. Sema amen. Pride, wapendwa, pride, it can cost you anointing. Unaweza ukawa point man wa jamii. Mungu alikuinua akakufanya wewe ndiye point man wa jamii, wewe ndiye wa familia. You are not even from the first family. Babako alikuwa na wake watatu ama wanne. Sasa nyinyi ndio mlikuwa mwisho, hata mama yako hapo ametambuliwa, hapo ametambuliwa vizuri. Lakini sasa ifike wakati Mungu aseme ya kwamba wewe ndiye nitakufanya uwe the spokesperson, wewe ndiye utakuwa the point man kwa hii familia. Uone umeanza kuinuka, uanze kuinuka, na wewe ni kijana tu, wewe ni kijana wa 27 years. Usikie wazee wa nyumba kubwa wa 40 years, 45 waanze kukuita mzee. Mzee, wewe ndio utasema. Mzee unasema shamba tutagawa lini? Mzee unasema tukutane tuje kwako lini? Wanaanza kukuita mzee, na wewe ni kijana tu ya 27 years. Wazee wenye ndevu nyeupe wanaanza kukuita mzee, unasema hii shamba tuigawe namna gani? Sema amen.
Amen.
Kanisa, si useme amen.
Amen.
That is what happened. Hivyo ndivyo inakuwa ya kwamba you may not be the most qualified, lakini ukiendelea hivyo uanze kusema siku hizi mimi ndiye kusema kwa hii boma, wacha uone vile wakija mbele zako namwambia sasa washaanza. So Bwana amekupatia. Kumbuka, God, He takes you as the point man of your family ili uwe msaada kwao. Haleluya, sema amen.
Amen.
Kama Yusufu alipoona ndugu zake amekalia kiti, akaangalia akaona ndugu zake mandevu hata hawajanyoa sababu ya shida, mandevu imekaa design nyingine. Akamwona Isaka ndio huyu, akaona Ruben kiberebere ndio huyu anatokezea, akaangalia akaona, haleluya. Jua watu wenye Bwana haja kwa sababu kuna vile design wanakaa, ukiwaangalia unaona hawa kajua kamewapiga vizuri. Somebody say amen.
Amen.
Naye aliwaangalia akasema, wapewe chai hawa watu na wapewe chakula na wapelekwe kwa guest rooms, na kila mtu apewe bathroom yake, kila mtu apewe bathroom yao kwanza, walikuwe refresh. Hallelujah.
Amen.
He never punished them. Hakuwauliza Bwana, mnakumbuka siku ile vile kwanza wewe ulikuwa unasema unirushe kwa shimo, umeona? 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 Hakuwakumbusha hizo vitu. Alijua ya kwamba aliwaambia, niliwekwa kwa sababu ya wakati kama huu. Mungu alinituma ili niwe msaada kwao. Lakini wapendwa, ukisahau uanze kusumbua ndugu zako wakisema nataka kuja Nairobi, nataka, wanakuita hata mzee, they are 40 years wako mbele yako, alafu anze wanakuita hata mzee, na wewe sio mzee, unamwambia mzee ni wewe, no, wanakuita mzee, ningetaka kuja ili tuongee jambo fulani, no, wewe ndiye mzee, mimi sio wewe, ndiye mzee. Unaanza kuambia maneno, kiburi ishaanza kukuingia. It's a matter of time, Mungu ataanza transfer hata wewe ujue ya kwamba kiburi haisaidii. Haleluya.
Amen.
Unafaa kunyenyekea. Wakikuita mzee, una maneno, unajua ni heshima. Unamuuliza unataka nini, tusaidiane namna gani? Anakuambia ni school fees, msichana wangu anaenda form 1, nataka unisaidie. Unamwambia ni pesa ngapi? Unamwambia basi vile nitafanya, wakati ule ukifika wewe kujia check. Ujue kwamba you are only a custodian. Hallelujah.
Amen.
Custodian, wewe ni custodian peke yake, mali ni ya mwenyewe. Wewe ni kivuli umepewa, ukuwe custodian. Sema amen.
Amen.
Ukishikwa na kiburi, kwambia ndugu zako ati wewe ndiye mzee na wamekuheshimu, wanakuita bwana mkubwa, unaanza kushikwa na kiburi. Ni kumaanisha kwamba God will instruct you take time in another 10 years. In another 10 years, mandevu zako zitakuwa nyeupe, utaanza kuangalia wenyewe na watu niliwafanyia vibaya. It will be too late. Kuna mtu mwingine Mungu atakuwa ameinua na utasaluti mbele zake, na itakuwa aibu kwako. Aibu itakuwa kwako. Nikwambia kwamba kiburi is one of the things yenye hufanya Mungu aanze process of transfer. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umetolewa pale, umetolewa pale, umepewa kaofisi mahali ili watu wakiingia wanakupigia, wanapiga, wanakuita yesa, na wewe wakija pale hata huitiki. Wengine ni wazee kukuliko, wanabisha, ni kama usikii. Wanakubishia mlango, wanakuita yesa na hata uongei. Umeshikwa na kiburi. Baada ya uwasaidie ujue kwamba God has kept. Kumbuka Esther, yule Esther niliwaambia aliambiwa na Mordekai mzee, walienda mbele zako kumwambia Madam Esther. Na kumbuka Esther alikuwa mdogo sana wa Mordekai, lakini Mordekai alimwambia Madam Esther, nakuomba enda kwa mfalme utuombee na usinyamaze, wakati huu tunakuhitaji. Lakini ujue Esther, ukinyamaza Mungu atatupatia msaada mwingine, lakini wewe, the process will have started to kick you out of this position of grace. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kiburi wapendwa, ukipakwa kidogo, ukipakwa kaupako.
Kidogo ya pesa sio nyingi sana, hata speakers huwezi ukabeba tukienda kwa crusade. Sasa bwana, huwezi ukabeba speaker ukapeleka pale, watu wakiosha, huwezi ukaosha, wewe unasimama tu unataka kuona ni watu wameosha, na ni upako tu Mungu amekupatia, ni upako peke yake. Kubeba meza upeleke mahali crusade inaendelea, haiwezi ikatoa upako. Beba meza, beba crusade, weka pale na utabarikiwa zaidi. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama mmoja akawa amebarikiwa, sio wa kanisa hili. Watu walikuwa wameosha, wadada wamevaa leso na wamevaa viatu za hizi open shoes yenye maji itaingia itoke bila shida, na wanagwara, wanatengeneza madhabahu, wanatengeneza kila pahali, cobwebs, vitambaa wanaosha. Ndugu mmoja alikuwa amepatiwa, alikuwa sijui kama alikuwa kanisa Nsani KAC na huko, akawa amekuja nako akakapaka mahali, akaingia kanisani, akakuta wadada kusugua, wanasugua, kutengeneza, wanatengeneza chini juu pale kwa askofu, kila kitu wanatengeneza. Yeye na viatu zake mpaka na kanyanga kule walikuwa wameosha. Akawaangalia, yeye hakuguza hiyo kazi, hata mop hakuwaondolea, hata maji kumwaga nje. Baadaye wakitoka akaona wale wadada, he reached for his cards, akatoa kadi akampatia dada mmoja mwenye alionekana kama ako na hitaji kubwa, akamwambia, "This is my business card." Akampatia, akamwambia, "And this is my car." Akamwambia, "God bless you." People that are blessed are humble. Hallelujah.
Amen.
Na mama bado ako na leso, akaweka kwa mfuko. Alipoendelea akamuuliza, "Kuna vile naweza nikakusaidia upate kajob? Vile niliona ukisugua huko church, naona labda waweza ukaa kuja kusugua kwa kampuni yetu, unasugua huko kwa kampuni yetu, mimi niko na ka position huko." Mama hakusema lolote. Kafika mahali ndani ya leso akaingisha mkono, akatoa remote ya gari yake. Akitembea tu na jamaa akasikia gari kubwa imepigwa remote, imefungua mataa. Jamaa akaangalia yule mama, akafungua na leso, akalichauta, akatoa kadi yake, akampatia yule jamaa kadi. Akaona imeandikwa the managing director or the CEO, this and this. Jamaa akashtuka, akafungua macho yote kuangalia ile gari, mashine ile mama ni yake, na ile position iko hapa, na alikuwa shamwambia anaweza akampeleka na Gwara kwa kampuni yao. Akajua ya kwamba kiburi ni mbaya. Haleluya!
Amen.
Pride is one of the things. Ukishikwa na kiburi, hata majirani zako wanabisha kwa gate, kaka wanaitaka, unasema hao watu husumbua sana, hao watu husumbua saa hizi ni saa ngapi? Na ni saa 1 tu na nusu, unawachilia mbwa. Hiyo ni kiburi. When you do that, God can institute the process of changeover. Sema amen.
Amen.
Ukienda kule nyumbani, dada zako na ndugu zako vile wanakutreat kwa uzuri, Na wewe unawaangalia, unawaambia nyinyi kule mkija, hakikisha kwamba umeniambia like one month in advance for prior arrangement and to ensure that when you come, unawekea mipango na mikakati wa kupigia simu na to make it almost not possible for them to come in the city. That can make God say sawa. Na Mungu akisema sawa, amefinya button. Process has started. Process has started. Sema amen.
Amen.
Process has started. Is a matter of time. Utajipata wewe ni share. Hakuna kitu, mali ishaenda kwingine. Sasa wewe ndio unasema tuweza tukakuja na mambo ishabadilika. Somebody say amen.
Amen.
Wapendwa, mahali uko sahihi, mahali uko sahihi, kuna mtu alitolewa ili uwekwe hapo. Haleluya!
Amen.
Pendo, usicheze. Mahali uko sahihi, kuna mtu alitolewa ili uwekwe hapo. Behave. Haleluya!
Amen.
Hiyo kaupako uko nayo, kuna mtu alitolewa akawekwa hapo. Nikwambia kwamba ukiingia, haleluya, lazima tumalize.
Amen.
Ukiona umewekwa position kwa kiwanja, ukiona umewekwa position kwa kiwanja, umeambiwa wewe kazi yako, unaona pale kuna hiyo crossbar na kuna hiyo miti mbili na crossbar and behind is the net. Ukipata hii ngozi hakikisha umeiweka pale. Everybody anajaribu kukupatia, kuhakikisha hii ngozi imepita upande ule mwingine. That is the only work tumekupatia kwa hii kiwanja. Sema amen.
Amen.
Usipeleke mazihara, usipeleke bwembwe, usipeleke mambo zingine kuonyesha vile unaweza ukapeleka mpira upande huu, urudishe upande huu, igonge upande hii, at the expense of putting the ball on this side. It's a matter of time. Utaona kibao imeinuliwa juu na namba yako iko pale kukuambia enda bench. Kuna mtu mwingine atakuja pale na utaona wapi ikitetemeka. Sema amen.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Ukileta mazihara at the expense of doing the work yenye ulipewa hapa, kibao itainuliwa na jina lako lishatoka, enda kwa bench, utaona wengine. Na wapendwa, niwaambie, the reserve ni watu wenye wamewekwa kwa bench. Akiitwa aletwe kwa kiwanja, sana sana they do better kuliko mwenye alikuwa anacheza pale. Sema amen.
Amen.
Daudi alikuwa kwa bench. Daudi alikuwa amekalishwa kwa bench, he was in the bench. Lakini sasa wakati jamaa alianza, anaambiwa kuona Samueli amechelewa, sababu program za mtumishi ni nyingi. Samueli akachelewa, Samueli akachelewa, naye huyu alikuwa shashikwa na kiburi. Samueli alikuwa shaingiwa na kiburi. Samueli amechelewa, akasema leteni hizo vitu, leteni. Akawaambia walete kisu, leteni hiyo mbuzi, wekelea hapa, kwani ni kazi kubwa namna gani? Akachukua manual, the manual of doing the sacrifice. Akasema number one, kaanzana nayo. Na he was not qualified for that. When Samuel came akaona kazi ishatendeka, akauliza ni kuhani gani amefanya? Ni mfalme amefanya. Akasema hiyo umefanya ni mbaya sana, na akaenda zake. The process started immediately of choosing the next king. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The second one, kiburi ni mbaya wapendwa. Kiburi ni mbaya. The second one is sin. Dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi. Hapa Kenya tunaita dhambi. Kwingine tunaitaga dhambi. Kama umetenda dhambi, wapendwa, ni mbaya. Dhambi hufanya transfer ianze, inaanza. Unaweza ukainuliwa. Bwana anaweza akakuinua akupeleke juu na usahau ya kwamba haleluya, uinuliwe na Bwana. Nikwambie neema ya Bwana akishakuweka endorsement, hata wale watu walikuwa wamekuhate wataanza kukupenda. Mungu akikuwekea tu endorsement Na muhuri wake, even the people who hated you wataanza kukupenda, wataanza kukupenda. They want to do favor, to give you favor. Hapo ndio sasa nilikwambia kwamba ukiona Mungu kaneema kameanza kuingia, start behaving. Hallelujah. Ukipata neema, kama ulikuwa una watu wa tunguo tunakaa nusu nusu, anza kuvaa vizuri. Sema amen. Siseme amen.
Amen.
Kama ulikuwa unavaa nusu nusu, longi mpaka karibu inateremka nusu nusu, anza kubehave, anza kuvaa vizuri. Ukiona kama Mungu ameanza kuleta neema, you start behaving. Hallelujah. Sababu maneno itaharibika, hautatosha boga, hautafikisha sababu wakati huo when you are elevated, ukiinuliwa, when you are taken to new position, ni mambo gani hutendeka? Even new devils, mapepo mpya zenye uko umepatana nazo pale mbele, ndio utapatana nazo, zingine uvaa tu kofia. Haleluya, si useme amen. Zingine kofia. Somebody say amen. Kuna mapepo nyingi utazipata katika anga ile mpya. When God take you to a new position, you must behave because there are new devils zenye zitakuwa pale. So dhambi ni kitu ni mbaya, hasa sexual sin. Kuna dhambi inaitwa, mimi sina muda wa kuongea kuhusu dhambi ya usherati, lakini niwaambie kwamba unaweza ukawa juu, hasa ukiinuliwa. Sema amen. Hebu mwangalie jirani yako. Hallelujah. Mwangalie. Right now it doesn't look like an officer. Hallelujah. Ni kama hana ofisi. Huyo mtu atainuliwa. Akikosa kupewa ofisi, ajijengee ofisi yake. Hallelujah.
Hallelujah.
Si useme amen.
Amen.
Wapendwa, ukikosa, ukikuwa unafanya kazi kwa kampuni na uangalie useme mimi vile najisikia kulingana na ile kazi nafanya hapa, hao watu wanafaa kunipatia gari niwe nikiendesha. Wakikataa kukupatia, jinunulie gari yako. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Wakikataa kukununulia gari yako, na wewe mwenyewe ukisikia enyewe, ile kazi ninafanya mahali hapa, ile kazi ninafanya ninafaa kupewa.
Eh.
Unaona watu wengine ni junior kukuliko, wanapewa magari na privileges zingine. Wewe usijali, wewe jipange na Mungu wa mbinguni ujinunulie gari yako. Haleluya. Angalia uone, mimi nastahili kuwa na ofisi, ile kazi nafanya nahitaji kuwa na ofisi. Wakikosa kupatia, wewe jipange na Mungu wako, na sio kesho, it's a process. Utakuwa na ofisi yako wewe mwenyewe, watu watakuwa wakibisha, wakiingia. Sema amen. Na ikiwa yako, unaweza ukasema ongeza karumu kengine pale, nikisikia ninachonga nalala kidogo baada ya lunch.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Hii ni ofisi yangu, sio yenu. Haleluya. Kwa ofisi yao huwezi ukalala, utafutwa, lakini yako mwenyewe unaweka extension. Haleluya.
Amen.
Si ndio? Ile yao lazima uamke uende ukakunywe chai mahali wamesema ikakunywe, lakini yako utasema uletewe wakati unataka, vile unaitaka.
Eh. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sisema amen mara tatu.
Amen.
Haleluya. Somebody say amen.
Amen.
Sasa wacha. Wakati utakuwa na ofisi, haleluya, kuna mapepo mpya zitakuja.
Amen. Ala.
Sema amen.
Eh.
Wakati tu utakuwa na ofisi yako, mapepo mpya zitaingia.
Ala. Eh.
Haleluya.
Eh. Uko tayari kusikiza hiyo sasa hapo?
Hapo ndipo sasa mambo ya anasa na sexual sin na vitu zingine zitakuja.
Eh?
Sema amen.
Jesus Christ, son of Nazareth.
Ujue ya kwamba wakati utainukishwa office, ukuwe officer, one of the things that happen when sin comes, and also like sexual sin, what happens when you, we call it, it is exchange. There is an exchange that happens. Kama wewe ulikuwa mkubwa na umetembea Na bure bure na haleluya.
Yes.
Sitaki kusema bure bure kama ninatusi mtu, lakini nasema mtu mwenye hana namna zake ziko chini sana.
Yes.
You are exchanging. Kanisa sema amen. There is an exchange that happened. Laana zile zinakuanga na huyu mtu zitaingia kwako, nazo baraka zile zinakuanga kwako zitaenda kwake, utajikuta. Sema amen. Kanisa si useme amen.
Amen.
Hizi vitu wapendwa, ninawaambia ni za maana, ndizo zitafanya mkae juu. Haleluya!
Amen.
Wakati utaingia juu, wakati utaingia juu, kuna mapepo ingine inakanga kule, haikujangi hapa mahali wengine wako, ziko kule juu. Haleluya! Kule juu ndio ziko. Lazima wapendwa uji, sababu ukiwa juu ukimake mistake na uanze kuangalia tule tusichana tunaosha ile nyumba, ile ofisi yako, sababu lazima ing'are. Unaanza kutuangalia, unaanza kutuangalia, unaanza kutuangalia na kutuambia sasa kwenu ni wapi? Sasa wewe na ndiye ulimwandika, ni nini unaanza kumuuliza yake? You are not in charge of that, you are in charge of the area you are given. Huyu anafanya kazi yake, wachana naye. Sema amen. Kanisa sema amen. Wachana na hao wafanye kazi yao, because the day you start doing that, you go down to that level. Hallelujah. Utaenda chini chini zaidi, na ukiona maofisa wametoka juu wamepelekwa chini, sana sana dhambi can contribute. Hiyo ni kitu ya haraka. Mungu kwanza akiona hivyo hananga sore mingi, ni pato tu anafinya kwanza, accelerated downfall, you fall like a rock. Hallelujah. Kanisa semeni amen. Hii mambo nawaambia itawasaidia. Haleluya. Kuna uliza Samson, si umuulize Samsoni wakati alianza hiyo maneno, button ilifinywa, accelerated downfall, you go down like a rock, and he hit down, akajipata sasa. Yule mtu mwenye alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu nyingi, akishika jobo anavunja watu kuvunja, lakini wakati mmoja alijipata amefungiliwa kwa kikingi, macho haiko, a comedian, a blind comedian, anafungwa kwa masaa, anatolewa kwa masaa. Dhambi inaweza ikakupeleka chini ukose kuamini. Bwana tusaidie, Roho tusaidie, Jehova tusaidie. Haleluya! Pigieni Bwana Yesu makofi wapendwa. Dhambi ni mbaya, simamia haki, simamia utakatifu, usikubali kiburi ikupate. Na ya mwisho, sababu lazima nimalize, ya ile kitu ingine inaweza ikafanya we talked about pride, we talked about sin, there is disobedience. Disobedience, disobedience. Ujue kazi yako ilikuwa nini, ile kazi ulipatiwa na Mungu. Ujue ile kazi ulipatiwa na Mungu, ile kazi ile Mungu alikupatia. Samueli aliuliza huyu Saul, akamuuliza Bwana, wakati ulikuwa mdogo unakimbiza punda, because he was a donkey chaser. Ilikuwa kazi yake ni kufuatana na punda. Mungu akamtoa kwa kusukumana na punda, akamleta hadi kwa ufalme. Akamwambia, wakati ulikuwa nothing, hata wewe Daudi, I lifted you and I kept you to the position of the king. When you didn't have a name, I lifted you up.
I give you.
The reason why I lifted you is that you may become of use and a blessing to many other people. Bwana asifiwe. Paul said, alisema, I have never been disobedient to the heavenly calling or to the heavenly vision. Sijawahi kataa kufanya ile kazi niliitiwa. Wapendwa, ile kazi uliitiwa kufanya, wewe ifanye, kuwe mchana ama usiku, kunyeshe kusinyeshe, I've never been disobedient to the heavenly call. That is what Paul said. Do not be disobedient. Usiingiwe na roho ya disobedient. Uanze kufanya mambo kivyako. When Saul disobeyed, he was thrown out. And last one, because of time, is that you must acknowledge God. You must acknowledge God. Never, never allow people even to, when people want to praise you, quickly take the glory to God.
Amina.
Amen.
Take the glory to God immediately. When they tell you, oh, great, glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When they want to say, hey, Bwana, you've achieved in a short time, glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's not about me. Hey, boss, you've really achieved this position at this age. Wale watu wako kwa hii position, they are all, ukienda kwa boardroom, utaona all the people you are with. Ni ODs, they are the other generation, all white haired, white haired beard, or white bearded and white haired. Na wewe tu ndio uko pale unaangalia, unaangalia. Oh, you are the only one. Glory to God. It's not about me. Don't tell them that even my father, when you start now telling about your father, even my father, actually, he attained the same. You've taken the glory. It's hard work. It's not about, when you start sharing the glory of God, and you're saying that even my other brother also attained almost, now God will press the buzzer.
With God.
God will press the button, and the exchange will start moving. Acknowledge God that mahali nilipo. Joseph angesema, akiulizwa, hey boss, how comes you became the CEO in this foreign land and there are so many Egyptians here? He said, hey man, hii maneno niliona nikiwa 4 years.
Mm.
Hii maneno hata nilikuwa nishaambia budangu. Nilimwambia baba, nikamwambia brother zangu nikiwa tu mdogo. Hii nilijua hii niko nayo. Where Mungu ata press button, accelerated exit of the stage, and somebody else better will come on stage. Utaangalia utasema ile ofisi nilikuanga pale. Somebody say amen.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
When God has lifted you and people want to lift you, kujua kwamba it is not about you, it's about God. Hallelujah. Hii business inaendelea vizuri, unaendelea. Don't say, oh no, don't you guys know I have a PhD in business management. Oh no, it's not about PhD in business management. It is God. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
It's not about hard work. But let me tell you, I'm an early riser. I sleep for maximum three hours. It's not about 3 hours. There are people who transnight. There are people who don't even sleep, yet they don't get anything. So it's not about hard work, because the race is not for the swift.
Yes. Yes.
The battle is not for the strong, but time and chance
Mm.
It belongs to the Lord.
come to the man.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Tusimame wote katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ona watu wakiinuliwa hapa. Hallelujah. Utakuwa msaada kwa jamii yenu in the name of Jesus. Hallelujah. There is an anointing for elevation. Hallelujah. There is an anointing for elevation in the name of Jesus. Lakini Bwana amekutahadharisha kwamba utakapoinuliwa usijue kwamba sio wewe, sio kwa sababu yako, katika jina la Yesu, sio kwa sababu yako, ni ili uwe msaada kwa watu wenu, kwa jamii yenu, kwa kizazi chako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utakapoinuliwa Bwana, utakaponiinua Jehova, utakaponiinua, najua inaweza ikawa sio kesho, lakini Bwana utakaponiinua, haleluya, nisaidie, unisaidie ewe Bwana, nataka kutembea nawe. Najua Mfalme utaniinua katika jamii yetu, utaniinua katika kizazi chetu Bwana, najua utaniinua katika huduma, najua utaniinua katika jina la Yesu. Somebody pray in the name of Jesus. Hallelujah. Dada utainuliwa, ndugu utainuliwa in the name of Jesus. Utainuliwa katika huduma, utaenda juu, sababu baraka za Bwana zatajirisha na haziongezi huzuni. In the mighty name of Jesus, you are going up. Hallelujah. You are in the upward Trajectory in the name of Jesus. Umeanza kupaa in the name of Jesus. Hata mahali ulipo, it is a process. Kuna mtu alikwanga hapo, unaweza ukapaa juu in the mighty name of Jesus. Hallelujah. You manage, don't be proud. Hallelujah. Avoid sin because sin is an abomination. Hallelujah. Sin demotes, sin demotes, sin demotes. Dhambi huleta chini, dhambi hushusha. Hallelujah. Remain humble. Hata wakati utakuwa umeinuliwa, remain humble. Remain humble like Joseph. Katika jina la Yesu, remain humble like David. Acknowledge you are not everything. It's not about you. It's about God in the name of Jesus. Nataka kusikia mtu akiomba in the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus, the position you are in right now, hallelujah, the position you are in right now, the position you are in right now, hapo sio mwisho, unaenda juu, unapandishwa juu, ni vile ni process, ni lazima upitishe hatua zote ili usiende ukakosa moja uanguke. Hallelujah, Bwana anakupitishia kwa hayo